Wahda la ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hiyo khatibu anajongea katika nafasi yake. Waislamu wale ambao hawajapata nafasi wachukue nafasi zao wakae chini, ili khatibu ajongee mimbarini na kuweza kuiongoza sala tukufu ya Idi. Kwa hiyo Waislamu tunawakumbusha tena, baada ya Idi nendeni manyumbani kwenu ili mkaimwage damu kwa ajili ya Mola wenu, na pia mtakapoimwaga damu kumbukeni ndugu zenu maskini ambao hawana uwezo wa kupata nyama katika siku ya leo, ili na wao waweze kuipata nyama. Kwa hiyo khatibu anafika, tunakuombeni wale ambao bado wangali wanasimama wachukue nafasi zao ili khatibu aweze kuongoza sala tukufu ya Idi. Kwa hiyo Waislamu, muda wa sala umeenea. Wale ambao bado wangali wanasimama wima watandike misala yao ili tumpe nafasi khatibu aweze kuongoza sala tukufu ya Idi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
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 La
الله وحده وصدق وعده
ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. Kwa hiyo Waislamu tusimama ili tupange safa zetu tuweze kuanza sala tukufu ya Idi. Waislamu tusimame, tupange safa zetu kwa vizuri ili tuweze kusimamia sala tukufu ya Idi. Kwa hiyo maimamu wajongee mbele na wengine wajongee katika safa ya pili, ili wale ambao wako nyuma wapate nafasi ambayo itakayokuwa na wao pia waweze kusali. Kwa hiyo Waislamu tujongeleane, Waislamu tujongee, wale ambao wajongee kwa mbele, ili wale ambao hawana nafasi katika nafasi yao ya nyuma na wao pia wapate nafasi. Waislamu tujongee katika safa za mbele, tujongee katika safa za mbele, ili wale ambao wako nyuma na wao wapate nafasi ya kusalia. Waislamu tujongee katika safa za mbele, bado nafasi ngali wazi katikati hapa katikati, bado nafasi ngali wazi, ili wale ambao wako nyuma na wao wapate nafasi ya kusalia. Tujongeleane Waislamu, tujongee katika nafasi ya katikati, ili na wale ambao wako nyuma waweze kupata nafasi ya kusalia.
Naam. Aqimu sufufakum wa atimu safa ala al-awwal. Tungeweza tukukumbusha Waislamu katika kila baina ya takbira maneno haya yafuatayo, kwa sababu ni jambo ambalo Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi. Haya ndio maneno ya kusema kila baada ya takbira. Tukumbuke hilo kwa sababu watu wengi wanazinyamaziaga tu kimya, wakati ni maneno ambayo watu wengi tunafahamu inshallah.